Vyuo vya ufundi stadi nchini VETA vimetakiwa kuendelea kuhakikisha vijana wanaoingia katika mafunzo wanapata ujuzi na maarifa kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Akizungumza katika mahafali ya pili ya kuanzishwa kwa programu ya Make a Difference Now, mdhibiti wa ubora wa shule kanda ya Kaskazini Exaud Mtei amesema
Mali ni elimu ambayo inampanua mtoto na ana uwezo mkubwa sana kuweza kujijenga vizuri binafsi na kuhakikisha kwamba anaweza kuibua fursa ambayo itamsaidia katika kujiajiri mwenyewe. Ni elimu muhimu sana kwa watoto hawa waliohitimu hapa ICTT.
Labda mafunzo haya sasa, unatoa wito gani kwa watoto hawa?
Kwa ujumla naweza kutoa wito kwa maana kama serikali inasisitiza sana masuala ya VETA kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na ujuzi, wanakuwa na maarifa ya kujiajiri wenyewe. Basi kwa wale ambao labda walikuwa hawajajua kwamba hiki chuo kinapatikana wapi, kiko Moshi mjini katika jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa. Kwa hiyo akifika hapo atakutana na bwana anayejulikana kwa jina la Robert Mafie ambapo ni mkurugenzi wa taasisi hii.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Njoro Florian Mutashobya, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Moshi Rashid Gembe, ameipongeza programu hiyo kwa kuona umuhimu wa mtoto wa kike na zama hizi za utandawazi.
Kila jambo huwa lina msingi, na niwapongeze sana ACTT. Kirefu cha ACTT ni nini? Mmoja wenu simama juu. Haya, wewe hapo.
Affordable Computer Technology Tanzania.
Affordable Computers and Technology for Tanzania. Niwapongeze sana mkurugenzi, kwa kweli mnafanya kitu kizuri sana. Hatuna maneno mazuri sana ya kusema zaidi ya kuwapongeza na kuwashukuru. Hapa mnachokifanya ninyi, mnajenga msingi ambao pengine mnaweza msione faida yake kwa sasa, lakini baadaye hawa watu ndio wataokuja kujua umuhimu wenu huko mbele.
Mutashobya amewataka wahitimu hao kwenda vijijini kuangalia fursa za TEHAMA kutokana na uchache wa wataalamu katika kadhia hiyo hususan maeneo ya vijijini.
Lingine niwapongeze ninyi wahitimu, kwa kweli mmepambana. Uongo? Mmepambana. Kuna wengine nimeambiwa walikuja hapa wajui hata kompyuta ni kitu gani, lakini sasa ni wataalamu wazuri. Lakini pia mmepata mambo mengi ikiwemo ujasiriamali. Ujasiriamali mlioupata hapa ambao mtatumia sana TEHAMA kujinufaisha ni kitu kizuri sana mkikitumia vizuri.
Aidha, mkurugenzi wa taasisi ya Affordable Computers and Technology for Tanzania ACTT Robert Mafie amesema.
Kuhusu program hii ya leo, hii ni ushirikiano wa shirika moja inaitwa Make a Difference, ambao sisi wanafoka sana katika kusaidia kina dada kwenye swala la elimu, kuwawezesha pia katika masomo ya kijasiriamali na kwa ujumla kuwapa support ili waweze kujikimu na maisha na kuepukana na changamoto ambazo hasa mabinti zetu wanakumbana nazo, mimba za utotoni, swala la kuolewa, kulazimishwa kuozwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wana focus kuwapa nguvu au kuwa empower ili wawe na fursa ya kuweza kujitetea, waweze pia kuwa na fursa ya kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo katika kushirikiana kwetu sisi, kwa vile ni taasisi inahusiana na mambo ya teknolojia sana sana, na wakaona kuna haja sasa hivi katika ulimwengu wa sasa kwamba hawa vijana wasifundishwe tu katika mazingira ya ujasiriamali tu kutumia mfumo wa kompyuta. Kwa hivyo kwanza wanajifunza skills zinazohusiana na kompyuta, na zile computer skills wanazitumia sasa kuapply katika kutengeneza mikakati kazi ya biashara, mikakati ya biashara, kujenga malengo, kujifunza kuhusu kutafuta kazi kutumia njia za mtandao, kupata ujuzi mbalimbali, kutafuta taarifa mbalimbali ya kujifunza kwa mtandao. Na mwisho wa siku kama wakiweza kufanya biashara zile wakifanikiwa au waweze kupata fursa ya kupewa support kufanya biashara, wanaweza kutumia pia digital marketing.
Wahitimu wa mafunzo hayo wametoa shukurani zao za dhati kwa ufadhili ambao umewapa elimu ya ujasiriamali na TEHAMA. Wasichana 26 wamehitimu mafunzo ya ujasiriamali na TEHAMA kwa kipindi cha miezi 4 ikiwa ni mpango wa ACTT Wa kujenga mahusiano bora na idara za elimu za halmashauri mbalimbali.